Leo tunaenda kila sehemu kuanikiza watu wajazane siku ya Sports Club. Yeah.
Eh bwana, vipi? Natoka dhidi ya Petro Atletico.
Mechi ya kesho kutwa tunashinda goli 2 kabisa. Uwanja sijazunguka wote toka mwaka uanze. Kesho kutwa naenda kuzunguka kama kawaida uwanja mara tatu, mara saba nitazunguka mechi inayofuata. Ila kesho kutwa ni mara tatu ili tuweze kupata ushindi siku ya Jumapili. Mungu ni mwaminifu sana. Tukifanya vile waga anafungua milango na mambo yanaenda vizuri. Kama mlivyoona mwaka jana. Tulianza na Mungu na tukamaliza na Mungu.
Maono vipi kwa majirani, umeona au bado?
Kundi lao wanasema ni gumu, ni nyepesi. Ni gumu. Ni jepesi, kundi lao ni gumu. La Simba ni gumu. Ila atakayechanga karata zake vizuri ndio atakayeweza kuachieve.
Bado hujaona maono yoyote?
Kwa mechi ya Zanzibar sijaona. Ni mechi ambazo zote zinaonekana za kawaida, Yanga kawaida na wale wa kawaida. Atakayechanga karata zake ndio atakayefanya vizuri. Ila kwa Simba Sports Club naona Simba kivuka, maana klabu bingwa. Na muelewe kitu kimoja. Yanga inabidi wajengwe kisaikolojia. Kwamba ile mechi waseme tunaenda kucheza na Prison. Wakisema hivyo Yanga ile mechi wanashinda.
Eh?
Yaani ile mechi kisaikolojia wachezaji wapenzi wa Yanga wao wakienda kule wasiseme tunaenda kucheza na timu ya Waarabu. Waseme tunaenda kucheza na nani?
Na Simba.
Na Prison.
Na Prison.
Akisema tunaenda na Prison tu Yanga anashinda mechi. Sana sana Simba. Simba mechi ukimwambia mechi unaenda kucheza klabu bingwa watu wamausha usiku, mechi hiyo anashinda. Ila Simba usimwambie mechi ya ligi, anaenda kusumbuka.
Eh?
Ataenda kusumbuka. Mimi nakwambia kweli. Kwa hiyo kwa ujumla mechi ya Jumapili, mechi ya Jumapili ni mechi muhimu sana kwetu ya kwenda kupata ushindi ili tusonge mbele zaidi.
Pengine mnawaahidi nini haswa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea kwenye michuano ya kimataifa? Tunakuja kufanya
Kwa kifupi, waje kwa wingi, wajae uwanjani ili tuanikize tuweze kupata ushindi siku ya Jumapili.
nini?
Yeah.
Eh bwana, jana niliona baadhi ya video zilikuwa zikitrend kuhusiana na wewe, kauli ambayo uliizungumza kuhusiana na Mchome. Lakini hii leo asubuhi pia imeonekana bwana kijana amekamatwa. Ulikiona kile ambacho kilichokuwa kinakwenda kutokea au Mwenyezi Mungu alikuotesha?
Hayo mambo tuache kama yalivyo. Mambo yaache kama yalivyo. Tuzungumzie mechi ya Jumapili. Hayo yaache yawe hivyo hivyo tu na amina. Yaendelee kuwa hivyo hivyo. Yaendelee kuwa hivyo hivyo. Mechi ya Jumapili tuna focus nayo. Hao mengine hayo tuache watu wengine.
Lakini uliona hiki kilichokuwa kinatokea?
Mimi naonyeshwaga. Unajua watu wakisema mchungaji wananiona kwa sababu ushanizoea, lakini kuna vitu ambavyo naviona kwamba kuna kitu kitatokea, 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 kitatokea. Niliona hiyo kitu kwamba kuna matatizo yanaweza katokea hayo, basi ndio hivyo kama ulivyoona.
Lakini tulifanya interview na ulitamani na wewe mwenyewe binafsi ukisema unaenda kumshtaki Mchome mchungaji.
Mimi ya kwangu yaliisha. Hayo yaliyoanzishwa siyajui. Mimi ya kwangu yaliisha. Mimi ya kwangu yaliisha na nilimaliza. Kwa hiyo hao mengine yaliyoanzishwa huko mimi siyajui. Labda mama kutumia upepo wangu, lakini mimi nishaachana na hayo mambo. Mimi nishaachana na hayo mambo. Na mliona siku alinirekodi. Akasema bwana mchungaji aliongeza kosa lingine la kunirekodi bila taarifa yangu. Lakini mimi nilizika, akasema wewe ni mchungaji, ni mtu wa kusamehe. Basi mimi kaacha kama alivyo. Kwa hiyo anayoendelea wewe mimi anihusu tena.
Lakini kwa kile ambacho anachokifanya, mnaona anaitendea haki klabu ya soka ya Simba Sports Club?
Of course anachofanya sio sawa. Umeona? Lakini anaumiza watu. Kuna watu wengine wameparalyze kwa ajili ya maneno yake. Vile anavyozungumza watu wengine wanaumia. Umeelewa? Watu wengine hawana jinsi. Kuna watu wako mikoani huko wanaumia zaidi. Timu anakuwa na kebehi. Kebehi ukiwa umevaa bechi ya jezi ya Yanga. Kebehi ukiwa umevaa nguo ya kawaida. Hakuna mtu atakayesema una kebehi umevaa nguo ya Simba. Ndio hicho watu wanacholalamika, logo ya Simba. Kwani kuvaa, kwani ndio mtu wa mwanzo kuondoka? Mbona Meja ameondoka Simba akaenda Yanga? Maisha yanaendelea. Toa, usivae ile jezi ya Simba. Ile logo ya Simba isionekane. Vaa nguo ya kawaida au vaa ya Yanga. Hakuna mtu atakaye kulazimisha. Kinachouma watu unavaa jezi ya Simba afu bado unaendelea kushutumu.
Kwa hiyo lawama ni kuvaa nembo logo ya Simba na kuizungumzia mabaya ya Simba.
Yeye kuzungumzia mabaya ya Simba. Na uelewe kitu kimoja, hizi ni business, biashara hizi ni biashara. Kuna biashara ya jezi, umeona maana? Kuna makampuni makubwa yameingia biashara kabisa. Uwanja sijazunguka wote toka mwaka uanze. Kesho kutwa naenda kuzunguka kama kawaida, uwanja mara tatu, mara saba nitazunguka mechi inayofuata. Ila kesho kutwa ni mara tatu ili tuweze kupata ushindi siku ya Jumapili. Mungu ni mwaminifu sana. Tukifanya vile waga anafungua milango na mambo yanaenda vizuri. Kama mlivyoona mwaka jana. Tulianza na Mungu na tukamaliza na Mungu.
Maono vipi kwa majirani, umeona au bado?
Kundi lao wanasema ni gumu, ni nyepesi. Ni gumu. Ni jepesi, kundi lao ni gumu. La Simba ni gumu. Ila atakayechanga karata zake vizuri ndio atakayeweza kuachieve.
Bado hujaona maono yoyote?
Kwa mechi ya Zanzibar sijaona. Ni mechi ambazo zote zinaonekana za kawaida, Yanga kawaida na wale wa kawaida. Atakayechanga karata zake ndio atakayefanya vizuri. Ila kwa Simba Sports Club naona Simba kivuka, maana klabu bingwa. Na muelewe kitu kimoja. Yanga inabidi wajengwe kisaikolojia. Kwamba ile mechi waseme tunaenda kucheza na Prison. Wakisema hivyo Yanga ile mechi wanashinda.
Eh?
Yaani ile mechi kisaikolojia, wachezaji wapenzi wa Yanga wao wakienda kule wasiseme tunaenda kucheza na timu ya Waarabu, waseme tunaenda kucheza na nani?
Na Simba na Prison.
Na Prison. Akisema na Prison tu Yanga anashinda mechi. Sana sana Simba. Simba mechi ukimwambia mechi unaenda kucheza klabu bingwa watu wameamsha usiku, mechi hiyo anashinda. Ile Simba usimwambie mechi ya ligi, anaenda kusumbuka.
Eh?
Ataenda kusumbuka.
Ah.
Mimi nakwambia kweli. Kwa hiyo kwa ujumla mechi ya Jumapili, mechi ya Jumapili ni mechi muhimu sana kwetu ya kwenda kupata ushindi ili tusonge mbele zaidi.
Pengine mnawaahidi nini haswa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea kwenye michuano ya kimataifa?
Kwa kifupi, waje kwa wingi, wajae uwanjani ili tuanikize tuweze kupata ushindi siku ya Jumapili.
Eh bwana, jana niliona baadhi ya video zilikuwa zikitrend kuhusiana na wewe, kauli ambayo uliizungumza kuhusiana na Mchome. Lakini hii leo asubuhi pia imeonekana bwana kijana amekamatwa. Ulikiona kile ambacho kilichokuwa kinakwenda kutokea au Mwenyezi Mungu alikuotesha?
Hayo mambo tuache kama yalivyo. Mambo yaache kama yalivyo, tuzungumzie mechi ya Jumapili. Hayo yaache yawe hivyo hivyo tu na amina, yaendelee kuwa hivyo hivyo.
Eh?
Yaendelee kuwa hivyo hivyo. Mechi ya Jumapili tuna focus nayo. Hao mengine hayo tuache watu wengine.
Lakini uliona hiki kilichokuwa kinatokea?
Mimi naonyeshwaga. Unajua watu wakisema mchungaji wananiona kwa sababu ushanizoea, lakini kuna vitu ambavyo naviona kwamba kuna kitu kitatokea, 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 kitatokea. Niliona hiyo kitu kwamba kuna matatizo yanaweza katokea hayo, basi ndio hivyo kama ulivyoona.
Lakini tulifanya interview na ulitamani na wewe mwenyewe binafsi ukisema unaenda kumshtaki Mchome mchungaji.
Mimi ya kwangu yaliisha. Hayo yaliyoanzishwa siyajui. Mimi ya kwangu mimi yaliisha.
Eh.
Mimi ya kwangu yaliisha na nilimaliza. Kwa hiyo hayo mengine yaliyoanzishwa huko mimi siyajui. Labda mama kutumia upepo wangu, lakini mimi nishaachana na hayo mambo.
Eh.
Mimi nishaachana na hayo mambo. Na mliona siku alinirekodi. Akasema bwana mchungaji aliongeza kosa lingine la kunirekodi bila taarifa yangu.
Eh.
Lakini mimi nilizika, akasema mimi ni mchungaji, ni mtu wa kusamehe. Basi mimi kaacha kama alivyo. Kwa hiyo anayoendelea wewe mimi anihusu tena.
Lakini kwa kile ambacho anachokifanya mnaona anaitendea haki klabu ya soka ya Simba Sports Club?
Of course anachofanya sio sawa. Umeona? Lakini anaumiza watu. Kuna watu wengine wameparalyze kwa ajili ya maneno yake. Vile anavyozungumza watu wengine wanaumia. Umeelewa? Watu wengine hawana jinsi. Kuna watu wako mikoani huko wanaumia zaidi. Timu anakuwa na kebehi. Kebehi ukiwa umevaa bechi ya jezi ya Yanga. Kebehi ukiwa umevaa nguo ya kawaida. Hakuna mtu atakayesema una kebehi umevaa nguo ya Simba. Ndio hicho watu wanacholalamika, logo ya Simba. Kwani kuvaa, kwani ndio mtu wa mwanzo kuondoka? Mbona Meja ameondoka Simba akaenda Yanga? Maisha yanaendelea. Toa, usivae ile jezi ya Simba. Ile logo ya Simba isionekane. Vaa nguo ya kawaida au vaa ya Yanga. Hakuna mtu atakaye kulazimisha. Kinachouma watu unavaa jezi ya Simba afu bado unaendelea kushutumu.
Kwa hiyo lawama ni kuvaa nembo logo ya Simba na kuizungumzia mabaya ya Simba.
Yeye kuzungumzia mabaya ya Simba. Na uelewe kitu kimoja, hizi ni business, biashara hizi ni biashara. Kuna biashara ya jezi, umeona maana? Kuna makampuni makubwa yameingia biashara na Simba. Kwa hiyo unapokuwa una nini ile.